علمه البيان، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. طيب، أعزائي الطلاب أينما كنتم في العالم، أهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وكما هي العادة في الأغلب أي عاديا معنا عادة معينة، لكن اليوم إن شاء الله لن نتحاور إلا ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. إذا فكن معنا منذ بداية هذا الدرس إلى آخره. أرجو من الله ستستفيد أكثر فأكثر في هذا الفن، التعلم اللغة العربية. طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية،
المفردات والعبارات القصيرة.
المفردات والعبارات.
المفردات والعبارات القصيرة.
المفردات والعبارات.
وسائل التواصل.
وسائل التواصل.
وسائل التواصل.
وسائل التواصل.
وسائل الإعلام.
وسائل الإعلام.
وسائل الإعلام.
وسائل الإعلام.
بالطبع. بالطبع.
بالطبع.
مواقع السياحية.
مواقع السياحية.
مواقع السياحية.
مواقع السياحية.
رائع.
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 باهظ.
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 مرتفع.
مرتفع.
أي غال.
أي غالي.
استمرارية.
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 محل.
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 دكان.
دكان.
حانوت.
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 تدرب.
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 عاتبني كثيرا.
عاتبني كثيرا.
عاتبني كثيرا.
عاتبني كثيرا.
ذاكر.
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 راجع.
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 كم مرة زرت زنجبار؟
كم مرة زرت زنجبار؟
كم مرة زرت تنزانيا؟
كم مرة زرت تنزانيا؟
كم مرة زرت نونغوي؟
كم مرة زرت نونغوي؟
تشوق.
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 متاع.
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 أمتعة.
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 سلات القمامة.
سلات القمامة.
سلات القمامة.
سلات القمامة.
طيب، درسنا لهذا اليوم بمشيئة الله تعالى وتوفيقه، ودرس yetu ya leo إن شاء الله سندور في مجال التعلم المفردات والعبارات القصيرة. Kwa hiyo darasa yetu ya leo insha Allah itazunguka katika kujifunza baadhi ya mufradat, misamiati, kwa maana alkalimat, maneno, wal ibarat alqasira, na sentensi fupi fupi. Wa mal ghardu biha, na kwa lengo gani tunajifunza hivyo? Naam, kama nawaina wa azamna, kama tulivyonuia na tulivyokusudia, annana nataallam al-lugha au nurid an nataallam al-lughata al-arabiyya fi'lan, tunataka tujifunze lugha ya Kiarabu kweli kweli, fi jamii majalatiha, katika nyanja zake zote. Wa akbar alhadaf an yastati'a kullu minna, na lengo kubwa zaidi kuweza kila mmoja wetu ala tahadduthi ay yatakallumi bihadhihi allugha ainama kana fil alam, kuiongea lugha hii popote atakapokuwa ulimwenguni. Wa min ajli dhalika, na ndio kwa maana hiyo basi yatawajabu alaina an nafhama mufradatin mukhtalifatan tamas kulla majali hayati linsan, itawajibika kufahamu misamiati mbalimbali ambayo inagusa kila nyanja katika nyanja za maisha ya mwanadamu. Waleo insha Allah a'dadna laka, na leo tumekuandalia hadhihi almufradat, misamiati hii, wal ibarat alqasira, na sentensi hizo hapo fupi. Insha Allah kum maana, kuwa nasi mundhu bidayati hadha dars, tangu mwanzo wa darasa hii ila akhirihi, mpaka mwisho wake.
Narju min Allah, tunatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, satastafidu akthar fa akthar, utafaidika zaidi na zaidi. Wa nasalu Allah an yarzuqana sur'ata alfahmi walhifdhi fi ta'allumina hadhihi al-lughati wa sa'ir al-ulum. Tunamwomba Allah atufanyie wepesi wa ufahamu wa haraka pamoja na kuhifadhi katika ilmu hii ya lugha ya Kiarabu pamoja na ilmu zilizobaki. Tayib, la uridu an utila al-kalam, sitaki kurefusha maneno, illa nadkhul sawiyan fi hadha ad-dars, isipokuwa tuingie kwa pamoja katika darasa hii. Min almuhimmi jidda, kwa umuhimu zaidi, airuni simaakum wa absarakum kai nastafida ma'an, niazimeni masikio yenu na macho yenu ili tupate kufaidika kwa pamoja. Tayib, kullukum al-lughatu al-arabiyya, lugha ya Kiarabu, almufradatu wal-ibaratu al-qasira,
Al-lughatu al-arabiyya, lugha ya Kiarabu. Almufradatu wal-ibaratu
misamiati na ibara ndogo ndogo.
misamiati na ibara ndogo ndogo.
Qasira bimaana fupi fupi. Tayib, kullukum wasailu tawasuli.
Wasailu tawasul.
Tayib, awalan maana hadhihi almufrada, kwa tuna msamiati unaitwa wasailu tawasul. Wasailu tawasul, fa indama naqul, tunaposema hili neno au mfano umelisikia sehemu wasailu tawasul, tunasema ni vile vyombo vya mawasiliano. Ikiwa kimoja kinaitwa wasilatu tawasul, al-lugha hiya wasila, lugha ni nyenzo, ni machombo, atawasul cha mawasiliano, wasilatu chombo. Vikiwa vingi vinaitwa wasailu atawasul. Tawasul ni ile tunaita kule fi lugha al-injilizia communication, mawasiliano. Kwa wasailu tawasul mumkin al-ijtimaiya, vyombo vya mawasiliano ya kijamii, hakadha. Jamii. Kwa wasailu tawasul ni vyombo vya mawasiliano. Kikiwa kimoja kinaitwa wasila. Kwa mfano al-lughatu hiya wasilatu atawasuli baina annas au lada annas, lugha ni chombo cha mawasiliano miongoni mwa watu, bimaana yatawasaluna, wanawasiliana, wayatafahamuna, na wanafahamiana, biha, kupitia hiyo lugha. Tayib, kullukum wasailu al-i'lam.
Wasailu al-i'lam.
Wasailu al-i'lam bimaana vyombo vya habari. Wasailu al-i'lam maana mathala, maana fi al-alam al-an, tunavyo hivi sasa ulimwenguni wasailu mutanawwi'a, wasailu al-i'lam al-mutanawwi'a, vyombo vya habari mbalimbali. Maana al-idhaat, tunazo radio, idhaat, idhaat mukhtalifa, idhaat mukhtalifa, redio tofauti tunazo. Kadhalika maana qanawat, tunazo channel mbalimbali. Kadhalika maana abra WhatsApp wal YouTube, kupitia WhatsApp na wahalumma jarra na nyinginezo. Kwa hiyo wasailu al-i'lam ni vyombo vya habari. Tayib, kullukum bitab'.
Bitab.
Fa indama naqulu bitab'i, tukizungumza neno bitab'i ni neno ambalo unaweza kulisikia katika mazungumzo ya lugha ya Kiarabu. Bitab'i yani bilhaqiqa, inamaanisha bilhaqiqa, kwa ukweli kabisa. Bilhaqiqa, bilhaqiqa. Mara nyingine hutumika tu tab'a. Tab'a maana yake ndiyo, yani kama kweli kabisa. Tab'an ay haqqan, kwa maana kweli. Ni neno ambalo Arabu sana akitumia kuzungumza, tunawezekana umewahi kulisikia. Kwa bitab' ay bilhaqiqa, bimaana ma tatakallam au ma kallamta, ma takallamta haqiqatan, uliozungumza ni kweli. Bitab' ay bilhaqiqa ay tab'a ay haq. Mafhum? طيب، كلكم مواقع السياحية.
Mawaqi'u siyahiyya.
Mawaqi'u siyahia, maeneo ya utalii. Mawaqi'u asiyahia, unaweza ukasema kwamba zurtu ba'dha mawaqi'i asiyahiyati fi baladi Tanzania, nimetembelea baadhi ya maeneo ya kihistoria katika nchi ya Tanzania. Tare likiwa moja inaitwa mawqi'u, eneo, mawqi'u siyahia, eneo la utalii. Kwa mfano inaweza qad jaa asaih min watanin ma, anaweza kuja mgeni kutoka nchi fulani. Wa anta taqulu lahu, na ukiwa unamwambia vipi, hadha huwa makan mawqi'u siyahia fi Zanzibar, Au unaweza kumwambia aya mawqi'in siyahi tufaddilu ziyaratahu, sehemu gani ya utalii au eneo gani la utalii unapendelea kutembelea eneo hilo. Tayari kwa mawaqi'u ni maeneo yako kwenye jamu wingi, mawaqi'u siyahia, maeneo ya utalii. Fa mathalan qad jaa as-saih min baladi Misr, anaweza kuja pengine mgeni kutoka nchi ya Misri au min Saudia, au pengine kutoka Saudia. Wa akhadha yasaluk, akawa nakuuliza hal tujadu mawaqi'u siyahia fi Zanzibar mathalan, hal tujadu au atujadu, je yanapatikana, kwa maana je yapo, atujadu mawaqi'u asiyahia fi Zanzibar, je yapo maeneo ya kihistoria Zanzibar, fi Zanzibar. Naam, maana kathira, tunayo mengi tu, mafhum, maana kathira tayari hapo, maana kadha wa kadha wa kadha. Tayib, kullukum ra'i'un.
رائع.
Kalima ra'i' kalimatun shahira, ni neno mashahir, mashuhuri sana. Mara nyingine unapitia kama ikiwa ni mtu wa kufuatilia fuatilia ibara za Kiarabu, inawezekana kupitia qanawati mutanawia, zile channel tofauti tofauti, unaweza kulikuta neno ra'i. Mfano unaweza kuzungumza ad-dars, ad-darsu ra'i'un jiddan, darsa iko vizuri sana. Rai' bimaana jamil jidda, kitu ambacho kiko vizuri, jamil jidda. Kalima rai' bimaana jamilun jidda, bimaana ad-darsu rai', mafhum? Ad-darsu rai', alhawau rai' ay rai'. Mara nyingine ikiwa katika kitu asili ya kitu kama ni chenye sifa ya kike, tunaweza kutumia rai'atun. Tayari hapo, rai'atun. At-tufahatu ra'i'a bimaana ad-darsu ra'i' jiddan, ay jamil jiddan. Rai' kitu ambacho ni kizuri, mafhumu? Mandharuhu ra'i', wallahi mandhari yake ni mazuri, ay sahir, yenye kuroga. Tayari mandharuhu, mandhari ya sehemu, muonekano wake, mandharuhu. Kwa mfano nchi ya Zanzibar, rai' rai'un jidda, ay jamil jidda, mafhum? Tayib, kullukum bahidhun.
باهظ.
Maana kalima bahidh, shuf fi alqausain, angalia hapa ndani ya mabano mawili, qaus ndio haya mabano Neno bahidh bimaana murtafi, kitu ambacho kimepanda, kiko juu. Neno hili mara nyingi linatumika katika maswali ya bei, bei ya kitu. Kwa mfano bei labda ya matofaa au bei ya samaki, bei ya nyama, unaweza kusema kwamba ipo juu, tunatumia neno bahidh, ai murtafiun, imepanda. Kwa maana nyingine, ai maana yake ghalin, hicho kitu kiko ghali. Tayari hapo Wallahi thamanuhu bahidhun jidda, thamani yake hicho kitu maana yake murtafiu, kimepanda. Kinyume cha munkhafidhu, kimeshuka bei. Tayari hapo Murtafiu kitu kupanda, munkhafidhu kushuka. Mfano wallahi inna si'rahu murtafi'un ay munkhafidh, ala imepanda au pengine imeshuka. Kwa kalima bahidh, neno bahidh murtafi kwa maana kitu kilichopanda kibei. Mara nyingi neno hilo linatumika mazingira ya kitu kuwa maswali ya bei ya bidhaa fulani, ai ghali, kwa maana kiko ghali. Kwa hiyo istimraria, maana kalima istimraria maana yake uendelevu wa jambo au kuendelea, ule uendeleaji wa jambo inatokana na neno istimrar. Hapo ilipo istimraria kuna kitu kinaitwa nani kule masdar sanai tuliposoma katika swarfu kule, insaniyatu. Mfano insanu binadamu, ukisema insaniyatu ubinadamu, masdaru sanai, so ndio istimraria, uendeleaji, uendelevu wa jambo, uendelevu wa lile jambo, uendeleaji ndio tunaita istimraria. Tayib, kullukum mahallu.
محل.
Mahallu, kalima mahallu wa kalima dukkan wa kalima hanut binafsi almaana, ni kwa maana hiyo hiyo, maana moja, binafsi almaana, kwa maana moja. Hadhihi alkalimat binafsi almaana. Mahallu kwa maana duka, duka linaitwa kwa Kiarabu mahallu, linaitwa dukanun, linaitwa hanutun, duka. Adhhab ila ain, mfano mtu kauliza swali, ila ain, unaenda wapi?
Ila aina ya akhi, ila aina, unaenda wapi? Ila alhanut, naenda dukani. Ila alhanuti au ila almahal, ila addukan. Mafhum? Ila aina lan, unaenda wapi hivi sasa? Wallahi ila dukan, la adhhabu makanan illa dukan, siendi sehemu isipokuwa dukani. Tayib, kullukum tadarraba.
تدرب.
Tadarraba, amefanya mazoezi. Ai tamarran, kwa lugha nyingine tamarran, inawezekana mazoezi ya kimwili hasa au pengine ya kuzungumza lugha, na ndio maana katika lugha ya Kiarabu mudarribu kocha, mudarribu yule kocha kwenye masala ya mpira inshallah anaitwa mudarribun, mtoa mazoezi, mfundishaji mazoezi, mudarribun kocha, mudarribu alfariq, kocha wa timu, Mudarribu fariki Yanga mathalan, kocha wa timu ya Yanga, mudarribu fariki Simba haka. Mafhumu? Tayib, idhan tadarraba, amefanya mazoezi. Yatadarabu, anafanya mazoezi, fi'il mudhari yake kwa sauzani wa tafaala yatafaalu, kwa tadarraba amefanya mazoezi, yatadarabu anafanya mazoezi, tadarrab fanya mazoezi, tadarrubun. Hadha huwa almasdar, hiyo ndo masdar. Mutadarribun, mwenye kufanya mazoezi, mutadarrabun, kinachofanywa mazoezi. Tayib, kullukum atabani kathira.
Atabani kathira,
Maana alfi'l, tuna kitendo kinaitwa ataba. Kwanza tuchukue hapo fi'lu ataba. Ma maana ataba ya jamaa? Ma yuhawil, nani atajaribu? Ataba.
amelaumu.
Jamii. Kwa ataba amelaumu. Fi'lu kumlaumu mtu juu ya jambo fulani inaitwa ataba. Kwa hiyo hii iko kwenye uzani wa faala kwenye swarfu kule. Faala yufailu fa'il fi'alun au mufa'alatu, ina masdari mbili. Baadhi ya vitabu vya swarfu mpaka tatu, fi'alu pia ipo hiyo masdari. Kwa hiyo ataba maanake yuatibu, analaumu. Ataba au amelaumiana, ina uwezo wa kutafsirika kwa sababu miongoni mwa fi'lu ikiwa mazidi, fi'lu ikiongeza herufi huwa ina maana zaidi ya moja aghlab, lakini kuna wakati inaweza ikatafsiriwa sawa sawa na maana ya harfu tatu miongoni mwa maana hizi. Kwa ataba yuatibu, analaumu. Atib, laumu. Itabun, lawama. Sasa kama unataka kuvunja, nataka neno kwa Kiarabu lawama, itabun, maana hii ndio masdar. Au muatabatu, muataba. Sasa hii fi'lu ina masdari mbili, muatabatu, kulaumu. La uridu alitaba, jamani, sitaki lawama. La uridu aya itabin, sitaki lawama yoyote. Tayari hapo eh? La uridu. Ana waza'tu al-asira, mimi nimeigawa juisi, likulli ahadin mawjud, kila mtu aliyekuwepo. Idhan, kwa hiyo la uridu al-itab, sitaki lawama. La uridu aya itabin, sitaki lawama yoyote. Aya yoyote itabin. Tayeb. Kwa hiyo atabani, amenilaumu mimi kathira sana tu. Tayari, hal atabak? Naam, atabani kathira, kanilaumu sana. Limadha atabak? Kwa nini kakulaumu? Bikadha wa kadha. Tayeb, kullukum dhakara raja.
ذاكر. راجع.
Hizi filu zina maana dhakara, amepitia, amejikumbusha masomo yake. Mara nyingi zinatumika katika maswali dhakara na rajaa, amerejea, kufanya mrejeo katika masomo. Ndio maana masdari zao hizi mudhakaratu inaitwa ile kupitia masomo, kudurusu. Tayari murajaa. Acha nifanye murajaa kwanza, maana yake nifanye revision, yani ni durusu kile ambacho nimekisoma. Ma rajatu durusi lyauma, leo sijapitia masomo yangu. Ndo dhakara, masdari yake mudhakaratu, kwa sababu ni wafahamu mudhakaratu. Na hiyo hapo raja murajaatu, muraja. Sikia muraja maana yake ile kudurusu, au mara nyingine pia ipo filu talaa, kutalii, mutalaatu, ile kutalii masomo yako. طيب، كلكم كم مرة زرت جزيرة الحضراء؟
كم مرة زرت جزيرة
كم مرة زرت؟
Hapa tumeweka alama, tumeacha kama ni dash ili ujaze.
الخضراء؟
Inategemea unataka kuongea vipi. Kam maratan, mara ngapi? Ma kam lil adad, istifham lil adad. Kam ni istifhamu ambayo inahusika katika maswali ya idadi. Kam maratan, mara ngapi? Tayari. Zurta, umetembelea wewe. Kama mwanamke zurti, kama wawili zurtuma, umetembelea. Hapo tena ni maswali ya tasrif al-dhamair, uchenji zile dhamiri mbalimbali zile, kama anta wa antuma. Kam maratan zurta Tanzania, mara ngapi wewe umetembelea Tanzania? Ndio, kam maratan zurta Tanzania. Kam maratan zurta Norway, Norway, mara ngapi umetembelea Norway? Zurtu marratain, nimetembelea mara mbili. Zurtu thalatha maratin, nimetembelea mara tatu. Hadha huwa awwalu marri, hii ndo mara yangu ya marrati. Hadha huwa awwalu au hadhihi hiya awwalu marrati, hii ndo mara yangu ya kwanza mimi kutembelea Norway. Kwa mantiki hiyo, hadhihi hiya awwalu marra, awwalu marrati, au unaweza kusema hadha huwa awwalu marra, hadha huwa awwalu marra, hii ndo mara yangu ya kwanza. Mafhumu? Tayib, kwa swali hilo unaweza kuuliza, wakaja Mwarabu akuuliza ukamuuliza kam zurta, kam maratan zurta hadha almakan, mara ngapi umetembelea eneo hili, au hakadha. Tayib, kullukum tashawwaqa.
تشوق.
تشوق.
Tashawwaqa, amekuwa na hamu ya jambo. Shauq, kuna neno la Kiarabu shauqun, hamu tayari, na kuna shauqun kwa qaf, na kuna shaukun. Ikiwa shaukun mwiba, lakini shauqun biqaf, hamu ya kitu. Kwa mfano, shauqi lyaum, hamu yangu leo hii au leo, shurbul asir, kunywa juisi, asiri atamri lhind, kunywa juisi ya ukwaju mathalan. Mafhumu? Shauqi lyaum aklu lasidati, hamu yangu leo kula ugali sembe, si ndio? Shauqi lyaum aklu lkinshaf, kula pilau au ruzi mushakkal, mseto, hakadha. Tayib, watashawaqa, amepata hamu. Uzani wa tafaala. Kwa bila shaka kuna durus darasa huko nyuma tumeshawahi kusoma uzani wa huu tashawaq. Kwa hiyo maana unapima tutashawaka uzani wa tafaala. Kwa hiyo tashawaka yatashawaqu, anapata hamu. Tashawaq, pata hamu, tashawuqu, hamu yenyewe. Kwa hiyo kullukum mata'un.
متاع.
متاع.
Neno la 14 kwa sababu jumla tuna maneno jumla 15. Mataun, hili neno lina maana kama mbili mpaka tatu. Neno mataa kwa maana ambayo wengi kabisa huwa tunalifahamu kwa maana ya starehe. Tayari hapo mataa kama ilivyotumika katika hadithi fulani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mataun, tayari hapo wingi wake amtiatun, amtiatun. Lakini neno mataa kwa maana tuliyokusudia leo hii ina maana mzigo, ule mzigo. Kwa kusema huu ni mzigo wangu, hadha matai minna suq, huu ndo mzigo wangu kutoka sokoni. Mataun jim, kwa maana tukiandika jim tunamaanisha wingi, jamu. Amtiatu, mizigo. Aina amtiati, mizigo yangu iko wapi? Tayari hapo matau. Neno hili ukiangalia katika ibara zile za Kiarabu zinazungumza maswali sana ya matar, uwanja wa ndege kusafiri, utalikuta sana matau kwa maana amtia, mizigo. La mataaka huna, weka mzigo wako hapa. Utafahamiana hapo. La amtiataka huna, weka mizigo yako hapa. La tadkhul ma'ahu fi sayara, ma'aha fi sayara, usije nayo gari. Utafahamiana hapo. Kwa hiyo neno hilo tunatumia tayari. Kwa hiyo kullukum sallatul qumamati.
سلات القمامة.
سلات القمامة.
Haya ni madebe ya taka, yale ambayo yanaingizwa taka yanaitwa sallat. Ikiwa ni moja, kwa sababu yako kwenye wingi inaitwa sallatu, sallatu.
Lakini akiwa kwenye jamu sallatu, jamu almuannath as-salim, sallatu. Neno kumama ndio kwa Kiarabu ni taka. La tarmi alqumamata huna, usitupe taka hapa. Mahdhur, pamezuiliwa. La tarmi, kuna filu rama ile ametupa. La tarmi alqumamata huna, hapa usitupe taka. Tufahamiana hapo, kama hunaka pale. La tarmi mahdhur, mahdhur maanake pamezuiliwa, hutakiwi kufanya hivyo. Tayari hapo. Tayib, kwa hiyo naud bilkhulasa, tunarejea kwa ufupi tu kwamba darsuna lihadha alyawm, tadhakkar jayida, kumbuka vizuri darasa letu la leo. Tulikuwa tuna mufradat, baadhi ya misamiati na ibara ndogo ndogo. Lengo na madhumuni kama tunavyokariri mara nyingi, ili ziweze kutuongezea maarifa ya kuweza kufahamu misamiati na hata namna ya kusema lugha ya Kiarabu kwa siku chache kabisa. Kwa hiyo itabakia tu ni zoezi kwa wingi, lakini misamiati kwa inabidi tutakuwa tunayo. Wa nahnu nurid alla nakuna fuqaraa fi mufradati al-lugha al-arabia, na hatutaki tuwe mafakiri kwa misamiati ya lugha ya Kiarabu, bal nahnu nuridu an nakuna tujara, tuwe matajiri tare kai natakallama hadhihi lughata fi ayi makan, ili tuweze kuizungumza lugha hii sehemu yoyote, wa fi ayi majali, na uwanja wowote, yani nyanja yoyote, alhaya ya kimaisha. Bimaana nurid an natakallama hadhihi lughata alarabia sawa kunna fi suq, sawa tukiwa tuko mazingira ya sokoni, ai fi lmatar, uwanja wa ndege, fi lmina alarabi, katika bandari pengine, wa hata fi makatibi alhukumia, katika maofisi ya kiserikali pengine wa halumma jarra, na maeneo mengine mengineyo. Kwa hiyo mimma yambaghi alaik, kinachotakiwa kwako wewe, antukthira atahadutha, uzidishe kuzungumza, kwa maana zoezi la kuzungumza, maa kulli shakhsin ya'taqidu annahu arifun biha, pamoja na kila mtu ambaye unaitakidi huyu ni mwenye kujua. Biidhnillah satara alujab, satara alajab alujab, utaona ajabu kubwa kabisa baada ashhurin qalila, baada ya miezi michache kabisa. Tayib. Kwa hiyo tulikuwa tuna neno wasailu tawasul, tumesema vyombo vya mawasiliano. Wasailu ilam, vyombo vya habari. Bitabii tumesema bilhaqiqa. Neno hili unakuwa kama unamsapoti mtu anapoongea maneno fulani, bitabii au taban, kweli, hakika. Mawaqi'u siyahia, maeneo ya utalii. Rai'un ni kitu kizuri sana, ai jamil jidda tumesema. Kadhalika neno bahidhun tumesema murtafi, kitu kilichopanda bei. Mara nyingi neno hilo linatumika huko ai kwa maana ghali, kiko ghali. Tayari hapo. Istimraria, uendelevu wa jambo. Kadhalika mahallun au dukanun au hanut, maneno hayo yote yana maana ya duka, bali liko neno pia matjarun linatumika sehemu ya kufanyia biashara kwa maana duka. Adhhabu ila almatjar, adhhabu ila dhaka almatjar, naenda kwenye duka lile pale. Kadhalika tadarraba, amefanya mazoezi. Atabani kathira, amenilaumu sana. Dhakara au raja ay tala, amedurusu au amepitia masomo yake. Kadhalika inawezekana kwamba dhakara amekumbushana au raja amerejeana, huwezekana, inategemea na sababu nasema siku zote lugha, neno linaweza kuwa lina maana zaidi ya moja, lakini siyaqul kalam tunaita au silsilatul kalam, ule mtiririko wa maneno ndio unaweza ukakupa kwa hapa maana iliyotumika ni hii. Dari hapo. Tayeb. Kam maratan, kama neno saatu kwa mfano kwenye Qur'an, neno saatu mara nyingine hutumika kama ni saa, muda, na neno saatu kuna wakati kwa maana ya kiyama. Yasalunaka anis saati, sio kwamba anakuuliza kuhusiana na muda, maana anaweza kuhusiana na kiyama. Kwa hiyo inategemea namna maelezo yalivyo kwenye sentence. Kwa hiyo kadhalika, kama maratan zurta, umetembelea mara ngapi? Tena hapo unajaza kama Bububu, kama Matemwe, kama Mahonda, kama Arusha, kama Bagamoyo, kama labda Kondoa, wapi, sawa. Hapo inategemea. Tashawaqa, amepata hamu au amekuwa na hamu. Mataun, tumesema kwa mantiki tuliyokusudia leo ni mzigo.
Pamoja na kwamba kwa mataa kwa maana starehe, lakini hapo tunasema mataa mzigo, ikiwa ingi amtiatu mizigo. Kadhalika salatu alqumamati, madebe ya kuingizia taka, madustbin wanaita. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa hiyo mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi la an ashkurakum muntaha shukri, isipokuwa ni kushukuruni sana kabisa. Lakin nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanati ainama kanu fi alalam sharqan am gharba januban am shamala. Tunashukuru wafuatiliaji wote na wasikilizaji wote wa channel hii popote walipokuwa, mashariki, magharibi, kusini, kaskazi. Wa hata lau kanu fi baadhi muhafadhati Tanzania, na hata kama watakuwa baadhi ya mikoa Tanzania, fi dakhil Tanzania wa kharij Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Natamanna lahum wa lakum hayatan saida, tunawatakia wao na nyinyi maisha mema. Wa rizqan wasi'a, na riziki za wasaa, wa shifa min kulli da'in au marad, na kupoa kutokana na kila maradhi. Wa dumtum tayyibin, na mdumu katika hali nzuri. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu, wa ila liqa fi darsi almuqbili bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqihi.